Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Ebana, unaweza ukahisi kwamba upasuaji na surgery ni vitu ambavyo vinalandana, lakini upasuaji ni kwa Kiswahili, lakini pia surgery ni kwa lugha ya kigeni, lakini kuna utofauti mkubwa sana kati ya upasuaji wa kawaida na surgery. Hapa nazungumzia operation na surgery, kuna utofauti mkubwa sana. Sasa Masha Love tunajua kwamba ni mwanadada ambaye aliweza kutangazaga kwamba atakwenda nchini Uturuki kwa ajili ya kuweza kufanyiwa surgery, na hatimaye tukaja kuona kila kitu ambacho kinaendelea kwa upande wake. Aliweza kuonyesha video akiwa sasa katika chumba cha kufanyiwa surgery na vitu kama hivyo hapo, na wengi walio Watanzania ambao walikuwa na mapenzi mema basi waliweza kumwombea heri Masha Love kwa ile siku ambayo aliweza kupatwa na jambo zito sana. Hapa nazungumzia kwamba siku ile ambayo Masha Love mambo yake kidogo yalikuwa magumu sana, na aliweza kuwaomba Tanzania waweze kumuombea ili mradi mambo yaweze kukaa sawa. Sasa maombi ya Watanzania wengi bana, Mwenyezi Mungu ameweza kuyasikia na hatimaye kuna jambo zito limeweza kumtokea Masha Love, na kupitia hapa King Po TV nitakwenda kukuhabarisha kila kitu ambacho napaswa kuweza kukifahamu. Ila kikubwa, tafadhali tu endelea kuwa nami mpaka hapo mwisho wa video hii hapa, ila usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kwa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la King Po underscore underscore TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po Socket Friend. Utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, katika mamia ya watu ama maelfu ya watu, basi asilimia kubwa sana wanatamani kujua mwonekano mpya wa Masha Love uko vipi. Maana tuliambia bwana Masha Love kaenda kule kwa ajili ya kuweza kuweka sawa maziwa yake, lakini pia kuweka sawa dimples za uso, za nyuso of course, lakini pia kuweza kurefuka. Ni jambo ambalo kidogo wengi wakawa wanaona kama Masha Love analizungumzia katika hali fulani kwamba huenda timamu kidogo hazijatimamika, yani kama akili hazijakaa sawa hivyo, sababu urefu utaongezaje? Yani mifupa, yani kwamba utairefusheje? Kwa sababu nyama kweli unaweza kazikaza, lakini pia unaweza kazifanya vyovyote vile ambavyo unataka, lakini mifupa inakuwaje? Maana mfupa bwana ni kuvunjika, sio kurefuka kama ambavyo unataka. So mambo ni mazito kweli kweli, na hatimaye jambo ambalo limeweza kujitokeza kwa upande wa Masha Love limeweza pia kuweza kuwashangaza wengi kabisa. Ilikuwa ni jambo ambalo kila mmoja alikuwa akitamani kuweza kujua userious wa Masha Love uko vipi. Masha Love yuko serious ama ni ndio hivyo tu ameweza kuamua kufanya masuala ya kiki, na baadhi ya watu waliweza kufikiria kwamba huenda dada huyo bana ameweza kutengeneza kiki tu kwa ajili ya kuweza kuuza zile sabuni ambazo anazipromote. Unakumbuka ile siku Masha Love alikuwa na press conference na waandishi wa habari. Sasa alikuwa ametengeneza ubalozi pale kwamba alikuwa ni balozi, na so alikuwa mpaka this time bado ni balozi. Sasa namna kutengeneza ili mradi sabuni ziweze kutoka zaidi. Sasa hapo ndo akili kichwani mwake zikamtuma hivyo. Baadhi ya watu wakawa waliweza kuzungumza kwa watu wa karibu sana Masha Love kwamba Masha Love aliweza tu kutengeneza kiki ya kusema kwamba anataka kufanya surgery, lakini mwisho wa siku kwamba hakuna userious wowote, na ukizingatia mtu ambaye aliweza kumpeleka Uturuki kuweza kufanyia surgery ndo yule ambaye naweza nikasema bosi wake. So baadhi ya watu bana wakasema Masha anataka kubrand tu biashara yake imradi mambo yakae poa zaidi. Lakini mwisho wa siku tukaja kuona baadhi ya matukio ambayo Masha Love alikuwa akishare kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba design kama yuko serious sana, na hata pia ile video ambayo nilikwambia hapo mwanzoni kwamba aliweza kuposti alikuwa ameshikilia kifua design kama kifua kilikuwa kimepungua fulani hivi. So hapo kidogo watu wakaanza kuhisi kwamba huenda Masha Love kweli ameweza kukata kifua na kuweza kukirekebisha kukifanya kikuwa kidogo, lakini pia huenda Masha Love ameweza kufanya surgery ambazo ameweza kuzizungumzia katika uhalisia wake. Sasa issue kubwa, muonekano wa Masha Love kidogo umekuwa ni adimu sana.
Na hata stori ya Masha Love hapa kati imekuwa imepoa sana. Hakuna mtu ambaye huenda anajua kwamba kwa sasa Masha Love anaendeleaje na kipi kiko kwa upande wake yeye na jambo gani ambalo Masha Love analifanya kwa sasa. In short kwamba stori ya Masha Love imepoa sana, yani hakuna mtu ambaye anaizungumzia, yani kama ni mtu fulani ambaye alikuja moto alafu ghafla akapoa. So tumeweza kupata kitu kipya kutoka kwa Masha Love kikihusiana na swala lake la surgery na muonekano wake, na tunaambiwa kwamba Masha Love kwa sasa tayari yuko sawa sawia kabisa, na muda wowote ule tunaweza tukasikia kwamba Masha Love yuko TZ. Lakini kitu ambacho ameweza kusisitizwa ni kwamba kuna mazingira anatakiwa ayapunguze. Unajua ukishafanya mambo kama yale pale, kuna mazingira ambayo lazima uweze kuyapunguza, usifanye fanye. Unajua kwamba kuna baadhi ya vipodozi na vitu kama hivyo hapo, au mafuta, unaambiwa mafuta fulani usipake, usifanye hivi na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo kuna baadhi tu ya masharti ambayo ameweza kupewa, lakini pia tumeweza kuambiwa kwamba bado hajaruhusiwa na bosi wake kuweza kuonyesha official figure yake kwa sasa, yani muonekano wake mpya hatakiwi kabisa kuweza kuonesha, iwe kwa picha ama kwa live status ama kwa live Instagram na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo ndio maana story ya Masha Love kwa sasa imeweza kupoa kidogo, huku tukiendelea kusubiria siku maalum kabisa ambayo huenda Masha Love ataipanga kwamba ndio itakuwa ni siku yenyewe. So tuna mengi ya kuweza kungoja kwa Masha Love na kuweza kujua kitu gani ambacho kinaendelea na vitu kama hivyo hapo. Lakini za chini chini ndio hizo ambazo nimeweza kukuletea kwamba muonekano wa Masha Love umebadilika na pia kashatoka katika chumba cha surgery salama, hatimaye ni kila kitu kimekaa poa, ila bado tu kwa officially, na pia mambo hapa na pale kapewa ya kuzingatia. Mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Nadhani nitaendelea kukupa updates na Masha Love na mambo mengine, matukio mengine kupitia hapa King Po TV. Lakini mradi tuwe miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kuweza kupata matukio, basi lazima uweze kubonyeza maandishi mekundu hapo chini, sehemu nzuri kabisa utaona hapo kuna maandishi yameandikwa subscribe, basi yabonyeze hayo maandishi ya subscribe, alafu ubonyeze alama kengele itakayokujia. Ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata matukio na updates mbalimbali ambazo tunakuwa tunazileta hapa kupitia King Po TV. Mimi nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Mungu akubariki sana, akupe afya njema. Halafu usisahau kuweza kucomment hapo chini, niambie kwa upande wako wewe, je, unahisi kwamba Masha Love kafanya kweli surgery au ndo story story? Kwa nini akatazwe kuposti picha mpya na kwa nini ashindwe kuonesha muonekano wake mpya wakati kila kitu kiko tayari? Unahisi nini hapa kati, kama kuna kiki au la? Basi lolote lile, angusha comment zako hapo chini, lakini usisahau kabisa kuweza kuturn on notification, mambo kae poa kabisa, alafu kulike, kushare link na wenzako, itakuwa mukidi mukida. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana, akupe afya njema kwa kuweza kuisupport King Po TV. Nasemaje ujue? Asante sana wewe. Na hii ni King Po TV, the best quality.